Blaza.
Fresh ndugu yangu, niko fresh kabisa.
Uko poa blaza? Mimi naitwa Mnette, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Baba Tide mwana.
Baba Tide, jina lako lile nani lile la asili la nyumbani kabisa uliopewa kabisa na mama na baba?
Eh, Baba Tide. La asili, la asili kabisa. Ndio hilo hilo Baba Tide.
Baba Tide.
Eh, hilo hilo kama unavyosikia kina Tija ni Babangida, kina Baba Yalo, mimi Baba Tide.
Ah, wewe Baba Tide. Sawa sawa kabisa. Una umri gani Baba Tide?
Mimi sasa hivi na miaka 34 mimi.
34.
Eh.
Una mke, watoto wangapi na nini?
Da, mke kwa sasa hivi sina ila nina mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Eh.
Sawa sawa. Unajishughulisha na nini Baba Tide?
Najishughulisha na kazi ya shoshaini hapo kwenye vibanda vile pale.
Shoshae. Sawa sawa. Sasa hiki kijiji kinaitwaje? Hapa panaitwaje?
Hapa bwana kuko Kibaoni. Kibaoni chapa kitongoji cha Matangini.
Kitongoji cha Matangini Kibaoni.
Eh, Kibaoni kile kule Morogoro Ifakara.
Morogoro Ifakara.
Kule ng'ambo kule kitongoji cha Bomani.
Sawa sawa. Sasa Baba Tide, sisi tunapita mtaani kukusanya maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na dawa yetu hii ya 4A9.
Eh. Sasa
Kwa kama umetumia natupa maoni yako, na kama haujatumia labda ushawahi kusikia sehemu ikizungumzwa, natoa maoni yako. Kwa hiyo kiujumla tunapita mitaani humu kuzungumzia. Mitaani tunapita kuzungumzia, kukusanya maoni ya watu mbalimbali kuhusiana na dawa yetu ya 4A9. Je, ushawahi kusikia dawa hii ya 4A9?
49 bwana mimi nimeisikia. Na kuna wakati hapa Ifakara ilikuwepo sana.
Ushawahi kusikia wapi? Ndio.
Ilikuwepo sana, kuna watu waliitumia. Kweli tukawa tunasikia ushuhuda wao, wengine wamefanyia vizuri na wengine ambao kuwaona wako vizuri. Kisha shangaa miaka karibuni hapa ikawa imepotea kabisa.
Dawa hii sasa hivi ipo, dawa imerudi, iko pale wanapaita Simba Oil sasa hivi.
Ah, Simba mjini Ifakara.
Simba, yeah, Simba Oil. Tuko pale Simba Oil, kuna ofisi pale, ukifika pale dawa unapata. Kila kitu kinapatikana pale, huduma zote, ushauri, kila kitu unapata.
Sasa
Lakini pia licha ya hayo, kuna gari ambayo inazunguka humo mitaani.
ya nimeiona gari naikumbuka na ilikuwepo kipindi cha nyuma.
Umeshaiona gari? Ya, kuna gari inapita mitaani humu na inatangaza matangazo mbalimbali kuhusiana na dawa yetu, lakini pia unaweza vile vile kupata dawa katika ile gari, unauza pale pale kwenye gari, kama duka ambalo linatembea, unaweza ukapata dawa, ushauri na kila kitu kwenye ile gari. Lakini pia pale Simba Oil ukifika unaweza kuhudumiwa na kupata huduma vizuri kabisa.
Sasa kwa pale mna branch mmefungua.
Ndio ofisi iko pale Simba Oil, kuna ofisi kabisa pale, ukifika pale kila kitu kinapatikana pale. Umeona bwana?
Sasa
Sasa ushawahi kumsikia mtu ametumia hii dawa ya 4A9?
kwa kipindi cha nyuma kule ilikuwa nasikia na wengi ilikuwa nawaona, lakini kwa miaka hii ya sasa hivi tangu ilipopotea kwa kweli sija.
Tuna rafiki yako au ndugu yako wa karibu ambaye unamfahamu alitumia hii dawa?
Miaka ya nyuma kipindi ipo yeye alitumia bibi yangu na bibi yangu alitumia, alikuwa na matatizo ya miguu na miguu nani alitumia, ilimsaidia sana.
Alikuwa anasumbuliwa? Ilikuwaje? Ilimsaidia kiwango kikubwa sana.
Ilimsaidia kwa kiwango kikubwa sana, japo amefariki mwaka jana, lakini kwa wakati ule ilimsaidia sana mpaka akawa anaweza.
Kutembea.
Kipindi hicho ilikuwa na ofisi yao iko pale.
Sawa sawa kabisa. Kuna watu bwana wanazibeza sana hizi dawa zetu za 4A9.
Saidia.
Watu kama hao unawaambia nini?
Ah, unajua kubeza kwa kitu cha mtu kutokana na yeye mwenyewe jinsi gani anavyofikiria upeo wake mwenyewe. Kila mtu ana upeo wake.
Ndio.
Au kila mtu, unajua binadamu huwezi kukubali kila kitu.
Ukipata nafasi wewe ya kuonana na Dr. Msigwa na T.R Msigwa, nini utamwambia kuhusiana na dawa zake za 4A9?
Ya mimi nitamwambia tu aongeze tu kuipa promo kwa sababu naona promo yake sasa hivi imepungua sana tofauti na kipindi cha nyuma. Kweli dawa zake nzuri, ataipe promo tu, itawasaidia tu watu.
Sawa sawa. Je, wewe uko tayari kutumia dawa hii ya 4A9?
Mimi kama nitapata matatizo niko tayari kutumia.
Una asilimia ngapi za kutaja ama za kuzungumza katika kutumia hizi dawa kama utasumbuliwa na tatizo fulani? Unaipa thamani kiasi gani hii dawa?
Ah, si hivi kama 70% hivi naweza nikatumia. Na unajua unapotumia kitu ni kutokana na ukaribu wa kupata kitu.
Ndio. Sisi tupo karibu. Tupo karibu.
Yeah.
Unaweza ukapata. Kwa hiyo unasemaje?
Safi, kama nitakuwa na nini nitaitumia ndugu yangu.
Ndio. Neno lako la mwisho sasa la kumalizia. Nini unamwambia Dr. Msigwa na wananchi kwa ujumla kuhusiana na dawa hii ya 4A9? Tuanze na Dr. Msigwa, mwanzilishi wa dawa hizi. Nini unamwambia, neno lako moja kwake?
Mimi namjali tu aendelee kuiboresha dawa yake iwe vizuri zaidi hapo ilivyokuwepo.
Sawa sawa. Nini unawashauri wa Tanzania katika kutumia dawa hii?
Watanzania mimi nawashauri wawe wanatumia sana dawa za asili hizi. Kwa sababu ndo dawa zetu. Na sometimes unapotumia kitu lazima uamini kwamba kuna kupona au kuna kuto kupona. Hayo mengine yote ya Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nawashauri sana Watanzania zangu tunatumia dawa za asili.
La mwisho ambalo umelisahau unaweza kuzungumza.
Da, mimi hapo sina la mwisho tena brother. Yaani hapo fresh.
Sawa sawa. Baba nani?
Baba Tide.
Baba Tide.